Gabana haje haje nabaha higita.
Tofauti wa tamasha hili ni kwamba tunaenzi makabila yote, na hii ndio tofauti ya matamasha mengine mengi yanayofanyika nchini Tanzania, huwa yanajikita katika utamaduni wa kabila moja tu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini katika siku hii pia tumeiweka kwa ajili ya kuwapongeza Watanzania wote, kwa namna ya pekee wakina mama wote nchini Tanzania. Bila mama utamaduni hauwezi ukaenziwa. Ni ukweli uongo? Sasa tunapoongelea pia kwa kina mama tukiwapongeza, hatuwezi hata siku moja tukaacha kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais mpaka sikio kwa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu mama kwa kipekee kabisa, kwanza ukimtazama tu Mheshimiwa Rais, unaona huyu mama amelelewa katika maadili mazuri ya Kitanzania. Huyu mama wakati anakuwa rais kwa mara ya kwanza alisimama akasema, niliyesimama hapa mbele yenu ni mwanamke. Lakini wakati akisema maneno hayo kwa ujasiri, alikuwa na ujumbe mkubwa sana. Ni kwamba wakina mama kwa siku nyingi utamaduni umewasogeza nyuma. Lakini niseme ukweli kwa Chifu Hangaya kuwa chief namba moja, kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania, ile mifumo yote isiyofaa ya kumkandamiza mwanamke katika masuala ya maamuzi na uongozi imevunjwa rasmi nchini Tanzania. Ukweli uongo? Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na tunamtakia afya njema, lakini pia maisha marefu zaidi aweze kutuendeleza vizuri na kulitawala taifa letu la Tanzania.
Naomba tuelewe maana ya utamaduni tunapoongelea na kutofautisha na sanaa. Utamaduni tunapoongelea, utamaduni ni maisha kwa ujumla wake na ni kitambulisho cha kila mtu na kila taifa. Taifa lisilo na utamaduni ni kama taifa lililokufa. Sisi Watanzania tumerisi utamaduni mzuri sana kutoka kwa mababu zetu. Tumemisi mila nzuri, desturi nzuri, mavazi mazuri, lugha nzuri, japo sasa hivi kutokana na utandawazi tumeanza kuzipuuza lugha zetu. Ukiongea Kisukuma unaonekana wakati mwingine hujasoma, lakini ukiongea Kiingereza hata kibovu, wewe unaonekana ni nani? Msomi. Sasa hii ni katika kupuuza mila, desturi, lugha zetu. Vile vile tunapoongelea utamaduni tunaongelea swala la mavazi. Sasa mavazi ndio yanayomtofautisha mtu. Samahani, kwa Wakristo kwa mfano, mtu akiingia kanisani atajulikana tu kwamba huyu ni Mkristo kwa nini? Kwa mavazi. Kama ni Muislamu atajulikana kwa mavazi yake. Kama ni mchezaji wa mpira, na leo sijui kama itakuwepo, kama ni mwananchi atajulikana kwa mavazi yake. Kama ni mwanasimba atajulikana ni nani kwa mavazi yake. Kwa hiyo huo ndio utamaduni ambao tunadumisha sisi tuliotengenezewa. Ukienda kinyume na hii ambapo umilisi, unaonekana kwamba wewe umepotoka. Lakini kwa wengine, kwa utamaduni wao wanaonekana wako sahihi. Sasa utamaduni wetu umekuwa ukijionyesha ama tukiutangaza kwa kupitia sanaa, na ndio maana hapa tunachoonyesha leo ni sanaa. Tunaonyesha sanaa ya ngoma, sanaa ya nyimbo, sanaa ya mavazi, sanaa za sarakasi na vinginevyo. Hizi sanaa ndio zinazotutambulisha utamaduni wetu.
Na kongole sana, pongezi sana kwa waandaaji hawa, maanake wamejaribu kugusa kila eneo la utamaduni na sanaa yake imeweza kuonekana. Changamoto tulionayo, sanaa yetu ituwezeshe kupata kipato na ajira. Kwa sasa hatua tuliyokwenda ni nzuri kwa upande wa nyimbo na wasanii wa kizazi kipya, lakini bado hatujafanya vizuri katika kutangaza sanaa ya ngoma. Ngoma ikipigwa hapa sote tunafurahia, lakini bado hatujafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba inatupatia ajira na inawapatia kipato.
Kwa majina naitwa Chifu Msiba wa Tatu, jina la kuzaliwa Domina William Dodoma, chifu wa Uzinza Buchosa na Geita. Wanawake popote pale dunia nzima wajali utamaduni wetu, kila mtu na kabila yake na himaya zao na ikulu zao. Naombeni sana kina mama na vijana wa kike na wa kiume. Kingine inakuja kwenye mambo ya kutafuta wachumba. Zamani kutaka kuchumbia lazima aende babu au baba au mjomba wakapeleke nini taarifa ya uchumba kuchumbia. Lakini sasa hivi mnaingia kwenye mambo ya simu na beti, mnafanyaje? Sio hivyo. Chukueni akina baba wakawatembelee kutafuta wanawake ili muoe na kuzaa mzae, sio kunywa vidonge vya majira. Hapana. Sisi machifu tunakunywa dawa za mbadala, na dawa za mbadala wapo wengi, wapo waganga wetu wa mila wapo, tutashirikiana wote pamoja nao nani marasi tunao wenyewe. Naombeni sana mheshimu wazee.
Kwa majina naitwa
Mlio.
King Valerian Bagaile,
Sasa naomba nimlete Malkia wa nguvu, dada mwenye ngoma zake, mwanamke asiyekuwa na marejesho wala madeni kama wasanii wengine wa Tanzania, Muhaya aliyejitunza, hatumii mkorogo, ni karangi kabukeba.
ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari. Leo ni siku ya wanawake Tanzania ambayo tumekutana kwa ajili ya tamasha hili la Chifu Mkuu Hangaya ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huyo sio mwingine ni Saida Karoli. Baada wa haya, piga kelele nyingi niwasikie.
Tamasha hili limekuwa na uelimishaji mkubwa kulingana na siku yenyewe, lakini tunampongeza mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chifu Mkuu Hangaya, kwa kuweza kuirudisha maadili ya mila na desturi yetu na tamaduni zetu za Kitanzania, kwani tunaamini kizazi chetu chote kinalelewa na tamaduni zetu.
Wahaya oye! Baada ya Saida Karoli kuna ngoma ya pisi, mambo ndiyo kwanza yanachemka. Saida Karoli, karibu sana. Na mtoto mdogo tena, Mheshimiwa Gwajima sasa atatukamata, lakini afisa utamaduni yupo, hakuna shida.
Kwa hiyo mama ameliona ni vyema sana jambo hili, akalirudia kwa 100% na yeye kukubali kuitwa Chifu Hangaya.
Tuwape maiki, tuwape maiki. Huyo ndio Saida Karoli, malkia wa nguvu kabisa kutoka mkoa wa Kagera.
Tunampongeza sana.
Karibu.
Kwa hiyo siku ya leo tuseme tu akina mama, kupitia tamasha hili la Chifu Hangaya, akina mama tunawapongeza sana, na tamaduni za Tanzania zinawaenzi na kuwaheshimu akina mama, kwa sababu hata mimi mfalme naitwa kwa kupitia ubini wa mama katika mila na desturi ya Msukuma.
Tumwachie maiki tafadhali, tumwachie maiki Saida. Ruta, uemuka. Haya, tukuone sasa. Mzee wa Meri TV.